Naam, karibu sana Swahilify. Ila kama ni mara yako ya kwanza kutazama, karibu sana. Hapa tunaandaa video kuhusu masuala ya teknolojia, hasa teknolojia ya mawasiliano. Na leo nimekuandalia video nyingine ambayo nitakwenda kuonyesha jinsi ya kutatua tatizo la simu yako kutowaka data. Fuatilia video hii hadi mwisho ujue zaidi.
Ili kutatua tatizo hili la kuwasha data kwenye simu alafu data haiwaki, utatakiwa kwenda kwenye setting ya simu yako. Lakini mpangilio wa setting unategemea na aina ya simu unayotumia. Kwenye simu yangu hii option inaitwa network and internet, lakini simu nyingine inaweza ikawa inatumia network setting au internet setting. Basi utabonyeza hapo kwenye network and internet, kisha utachagua option inayoitwa mobile network. Kwenye simu yangu hapa naona hii ya tatu hapa. Utabonyeza kisha utatafuta sehemu iliyoandikwa access point name, au simu nyingine zinaandika APNs, yani kifupi cha access point names. Utabonyeza kisha itafunguka. Utaona kwenye simu yangu hapa hakuna APN yoyote na ndio sababu data haziwaki. Sasa kuna njia mbili za kuseti. Ya kwanza ni kutengeneza APN yako mwenyewe na ya pili ni kureset to default. Basi tuanze na ya kwanza. Lakini kabla ya kuendelea nikukumbushe kusubscribe Swahilify ili usikose video mpya itakayowekwa kesho. Basi tuendelee na njia ya kutengeneza APN. Utabonyeza hapa kwenye add, kisha itakuletea sehemu nyingi za kujaza, lakini tutatakiwa kujaza sehemu mbili tu, kwenye name na APN. Na hapa utajaza kutegemeana na mtandao wako unaotumia. Kama ni Tigo utaandika Tigo Internet au Tigo Web sehemu zote kwenye APN na kwenye name. Au kama ni Voda utaandika Vodacom Internet au Vodacom Web. Kisha utasave. Sasa hapa APN yetu tayari. Unaona hii hapa Tigo Internet. Tujaribu kuwasha data kama itawaka. Hiyo data imewaka, maana yake APN yetu iko vizuri. Na njia ya pili ni kubonyeza hapa palipoandikwa reset to default. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeshatatua tatizo la kuwasha data kutowaka kwenye simu yako. Sasa hivi data itawaka kama kawaida na utaingia mtandaoni bila shida yoyote. Nikukumbushe tu, kama umependa video hii tafadhali like, kwa sababu itasaidia channel yetu kukua zaidi. Lakini pia kama bado hujasubscribe, kumbuka kusubscribe. Asante kwa kutazama na kwaheri kwa sasa.